Ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto, watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Hiyo changamoto bado tunayo. Mimi niwaombe sana ndugu zangu wananchi tuliopo hapa, tunapoendelea kutafakari hii miaka 63 ya uhuru, lazima tuhakikishe kwamba haya matendo ya ovyo tunayakemea, tunapambana nayo. Lakini pia hata sisi ambao, kwani haya matendo si yanafanywa na watu na wanafanya watu ambao wana akili timamu. Sasa wewe jaribu tu kukaa na kutafakari. Baba wewe mtu mzima una miaka 50, una miaka 40, una miaka 60, unakwenda kumnajisi mtoto wa kike ana miaka 9 na miaka 10. Hebu jaribu kutafakari. Baba wewe mtu mzima unaenda kumfanyia mtoto kitendo cha kumnajisi mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 10. Umtendei haki yule mtoto, umtendei haki. Na bahati mbaya watoto hawasemi kwa sababu ni watoto na wanatishiwa. Sasa mimi nikuombe wewe baba mzima, wewe zee zima, achana hiyo biashara kwa watoto. Watoto wadogo unapata raha gani wakati watu wazima wapo? Si wapo watu wazima wako? Au ndo midomo zege? Kwa hiyo kwa mtoto mdogo mdomo unanyoka, kwa mtu mzima mwenzako mdomo zege. Alafu siku hizi basi wanawake, siku hizi wanawake wengi wanajitafuta wenyewe. Wanawake wengi wapambanaji. Mimi nawaona kama Ileje huko unakuta wanawake wanabeba mpaka viroba, wanazo hela wanawake. Kama unajiona wewe una hela, wanawake wapo wana hela, kawatafuteni wale wapo wanawataka nyinyi. Lakini kwenda kufanya kitendo na mtoto mdogo unamharibia maisha yake. Ni dhambi kubwa sana, kwa sababu wewe hujui mtoto baadaye angekuwa nani. Huyu mtoto unayemharibia angekuwa nani? Unamharibia kisaikolojia na kila kitu. Ukishaenda kumuingiza kwenye matendo kama hayo, mtoto ushamharibu. Umemharibu maumbile yake, umemharibu akili zake, umeharibu maisha yake, umeharibu kila kitu. Sasa wewe mwanao akifanyia kitendo kama hiko utajisikiaje? Acheni, acheni, acheni kabisa hiyo michezo, sio mizuri. Bado hizo kesi tunazipatapata hizo, watoto wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa. Tuache hiyo michezo, wakuacha ni sisi wenyewe. Sisi ambao tunafanya hivyo vitendo tuache. Sababu mtu unajiuliza, ingia anakuambia mambo ya kishirikina. Sasa mambo ya kishirikina, mambo ya giza, kwani wewe umuogopi Mungu? Mungu si ndiye aliyekuumba? Yaani wewe umtegemei Mungu mpaka uende kwenye mambo ya kishirikina? Alafu usikute huna faida yote unayoipata, wala hutakuwa milionea kwa kwenda kumvua nguo mtoto wa miaka 7, wala huwezi kuwa milionea. Sana sana unajitia laana, na kesho utakapoenda kwa Mungu wako utajua unaenda kusema nini. Kwa lazima tukae na tujitafakari kwamba mimi katika maisha yangu naishi hapa duniani, nikiondoka leo nikumbuke kwa lipi? Watu wakukumbuke wewe kwa vilio, kazi yako kila siku kuwa nani, kuwabaka watoto wa watu, kuwalawiti watoto wa watu, kwa watu wakukumbuke kwa jambo hilo. Hayo jamani tuyaache. Lakini pia hata maadili kwa uchache sana bado tunaona kuna watu wanaiga sana maadili yale ya wenzetu ambayo si maadili. Nikisema wenzetu maanake si maadili yetu ya Kitanzania, wanayaona watoto kwenye mitandao. Kwa hiyo tuwakemee sana watoto wetu mambo ya simu kushika, anaingia kwenye mitandao. Haya si utamaduni wetu wa Kitanzania. Bado tuna kila sababu, kuanzia sisi wazazi, walezi, wanakijiji, viongozi, lazima tukemee, kwa sababu tukiacha hili maanake taifa letu litakuwa si lolote si chochote. Hatutakuwa na vyombo vya usalama kwa sababu vijana wetu watakuwa tayari wameshaumizwa. Hatutakuwa na walimu, hatutakuwa na madaktari, lakini pia kizazi kitakuwa wapi? Maanake tutakuwa tunajimaliza wenyewe, baki hizo athari za magonjwa. Ukimwi bado upo, sio kwamba haupo, bado upo. Kwa hiyo haya pia tuyaangalie kwa kiwango kikubwa sana. Viongozi, wananchi kwa ujumla wake, hizi ni changamoto, lakini tuna nafasi sisi wenyewe tukabadilika na tukaamua kabisa kwa pamoja haya kuona kwamba hayatufai na si miongoni mwa maadili yetu, na tukayakemea na mambo yakawa mazuri na tukaenjoy. Lakini pia sisi tumebahatika, mkoa wa Songwe tuna fursa nyingi. Tuna fursa nyingi mkoa mzima. Ukienda Songwe, ukienda Momba, Tunduma, Mbozi yenyewe Ileje, ni wazalishaji wakubwa sana mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kwa hiyo maanake sisi tuna nafasi ya fursa.
Tukazitumia hizi fursa, lakini tuna vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo haya ndio ya kwetu ya kuyapa kipaumbele kwa kutumia teknolojia tuliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba tunaendeleza. Tunajikita kwenye kilimo, tunakuwa mamilionea. Tunajikita kwenye mambo ya ufugaji, tunakuwa mamilionea. Tunajikita kwenye mambo ya utalii, tunakuwa mamilionea. Kwa sababu sisi fursa tunazo. Mvua, sisi tuna mvua za kutosha, zinanyesha zaidi ya nusu mwaka, zinakwenda mpaka milimita 1800 mpaka 2400 mkoa huu mvua zinanyesha. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindwa kuendelea na kujikuta tunaingia kwenye mambo ya ovyo ovyo, wakati sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe tuna fursa za kutosha.